Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu ya Ujue Ushia kupitia vitabu vyao vyenye kutegemewa. Darasa hii tupo katika sehemu ya pili. Tupo katika sehemu ya pili baada ya kumaliza sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili inayosema ni nani Ushia ulianza lini na ni nani aliyeuanzisha. Sehemu yetu ya pili ya darasa yetu, Ushia ulianza lini na ni nani aliyeuanzisha. Tunasoma sehemu hii ya pili baada ya kuwa tumemaliza sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa inasema ni nini maana ya Ushia au Ushia ni nini na Mashia ni kina nani. Kwa hiyo Mashia tushawajua, Mashia sisi tumeshawajua. Kifupi ni kwamba Mashia, Ushia kama Ushia umekusanya vitu vitatu mpaka vinne. Swala la ufuasi, kwamba wao ni wafuasi wa Ali bin Abi Talib na kizazi chake, na wanaposema kizazi chake wanakusudia wale maimamu 12. Vile vile ni swala la ukhalifa au swala la uimamu au swala la uongozi, kwamba kuamini kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Ali, na baada ya Ali ni Hassan na Hussein mpaka wale maimamu 12. Tatu ni kuukataa uongozi wa kila ambaye si katika wale maimamu 12. Lazima ukatae ule uongozi wao, kwa kuanzia Abubakar, Umar, Uthman na watawala wengine waliokuja baada ya hapo, wote wale si viongozi, lazima utawala wao ukatae. Lakini jambo la nne ni lazima uwatukane masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima uwakufurishe sawa na uwaseme kwa ubaya. Hivi vitu vinne hivi mtu akishikamana navyo au hivi vitu vinne, utakuta kwamba ndio kiini cha Ushia kinazunguka hapo. Kuna mambo mengine kama tulivyoelezea jana kwamba nakuja masuala ya isma, kwamba maimamu ni maasum, hawakosei. Utakuta hili linarudi katika swala la uimamu, kadhia ya tahrifu alquran, kadhia ya mut'a na mengineo, takfiri ahli sunna, kwa kufurisha ahli sunna. Hili kwa kufurisha ahli sunna asili yake ni baada ya kukufurishwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya masahaba wa Mtume kukufurishwa, basi kila ambaye atakayewaamini hawa masahaba naye pia anachukua hukumu hiyo hiyo. Na ndio maana jana tukasema ya kwamba sisi ahlu sunna tunasema mashia si waislamu, na wao mashia pia wanasema ahlu sunna sio waislamu. Kila mmoja anamkataa mwenzake. Kwa hiyo tunaposema ushia, ufuasi, uongozi, kukataa uongozi wasiokuwa maimamu 12 na swala kuwatukana masahaba na kuwakufurisha masahaba na kuwasema vibaya masahaba, hizi nukta nne zimebeba kiini cha ushia. Sasa tukisema ushia ulianza lini, tunakusudia kwamba hizi fikra za kudai ya kwamba Ali ni kiongozi, hizi fikra za kudai maimamu 12, Hii tabia kuwakufurisha, kuwasema vibaya na kuwatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuupinga utawala wa Abu Bakar, Umar na Uthman, fikra hizi na zile ambazo zimebebwa na fikra kama hizi ambazo ndio ushia wenyewe, hizi fikra hizi ni nani aliyezianzisha? Sababu huo ndio ushia. Ni nani aliyezianzisha hizi fikra na ni lini aliuanzisha? Jana tukasoma kauli tatu. Kauli ya kwanza wanasema, nani atatukumbusha kauli ya kwanza? Kauli ya kwanza au kundi la kwanza, wanasemaje kundi la kwanza? Hebu mpe mic kwanza huyu. Leo twende kimtandao zaidi. Nitakuwa ninawauliza mara kwa mara kabla ya darasa. Vile vile taarifu ya ushia. Kwani Shia ni nani? Hebu tueleze kabla hujazungumza. Kauli ziko nyingi, sio tatu. Umeelewa? Yaani kauli ushia ulianza lini? Ulianza lini? Kauli ziko nyingi, sio tatu. Isipokuwa mimi nimechagua ngapi? Tatu. Hizi ndio zina kundi kubwa la wanawachuoni, lakini kuna kauli nyingine zaidi ya hizo. Hilo litambulike hilo. Haya, kauli ya kwanza inasemaje?
Kauli ya kwanza kwa mujibu tulivyosoma jana ni kwamba Ushia umeanza tu baada ya Nabii Adamu kuumbwa. Ndio wanavyodai kwamba baada ya Adamu kuumbwa tu ndio Ushia ukaanza.
Kauanzisha nani?
Hapo maana yake kauanzisha Allah mwenyewe.
Kauanzisha Allah. Sio, tumeelewa? Ulianza kipindi cha Adam. Aliyeuanzisha nani? Allah mwenyewe. Alipouridhia, alipochagua Uislamu kuwa ndio dini yake, na akauchagua Ushia. Akachagua nini? Ushia. Kwa hiyo Ushia ndiyo Uislamu na Uislamu ndio nini? Ndiyo Ushia. Tukisema hivi ina maana ya kwamba kuwatukana masahaba, kwa kufurisha masahaba, kudai Ali ni khalifa, kukataa khalifa Abu Bakari, Umar na Uthman na mengineo yaliyobebwa na mashia, haya alianzisha Allah. Alianzisha nani? Allah. Sababu ndio ushia wenyewe huo. Au labda watuambie ya kwamba ushia ule alioanzisha Allah sio ushia huu tuliokuwa nao sisi, huu ni mwingine, na alianzisha Allah ni nani? Ni mwingine. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili tukasema ni ipi? Kauli ya pili
Kauli ya pili, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, yeye baada ya kupewa utume na ushia ndio ulipoanza.
Ulianza baada ya mtume kupewa utume, ndio ulianza hapo.
Naam, ndio ulianza ushia,
Aliuanzisha ni nani?
bimaana kwamba alianzisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume ndio kaanzisha ushia. Kipindi tunasema mtume kaanzisha ushia, tushajua ushia ni kitu gani hapo. Mshaelewa? Sijui kadhani kwamba ushia ni madhehebu katika madhehebu ya Kiislamu. Ni kitu kinachojitegemea chenyewe peke yake. Ushia ulianzishwa na mtume pale tu alipopewa utume, na ushia naye ukaanza hapo hapo. Kauli hii ya pili inapingana na kauli ya kwanza, wala huwezi kuziweka pamoja. Kauli ya tatu mpekee yule bwana tueleze kauli ya tatu kama naikumbuka. Kauli ya tatu tulisemaje? Kauli ya tatu
Kauli ya tatu, kwa mujibu wa wanachuoni wa Kishia, ulianzishwa na Abdullah bin Saba baada ya mtume kuwa hayupo. Kwa hiyo kuna kauli za Mashia ambao wanasema kuwa Ushia ulianzishwa na Abdullah bin Saba
Abdullah bin Saba. Lini?
baada ya kufa kwa mtume.
Sawa, hata leo ni baada ya kufariki mtume pia.
Lini? Mpatie huyo mbele yako akusaidie. Lini?
Ilikuwa ni baada ya, yani mwishoni mwishoni mwa ukhalifa wa Uthman kuingia katika ukhalifa wa Ali radhiallahu anhu.
Mwishoni mwa utawala wa Uthman na mwanzoni mwa ukhalifa wa nani? Wa Ali. Tayib, tumekwenda vizuri, kumbe mpo.